Bandari ya Dar es Salaam. Ingekuwa nchi nyingine. Yaani ni hivi jamani, sikilizeni mambo ya uchumi. Bandari ya Dar es Salaam, bandari zetu zimejengwa na wazungu wa koloni kabla tujapata uhuru. Bandari ya Dar es Salaam ni bandari ambayo zaidi ya nusu ya mapato ya nchi yetu yanapitia bandari ya Dar es Salaam, aidha kwa kuuza nje ama kwa kuagiza kutoka nje. Yanapitia wapi? Bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam inahudumia nchi ya Malawi, nchi ya Zambia, nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda, Burundi, Uganda. Pesa inayopatikana bandari ile ni ya kuchota kwa karai. Anakwenda Maza, anaambiwa we want Dar es Salaam to be very efficient. Okay. Anakabidhi. Sijui mnanielewa? Yaani wewe una kitega uchumi. Jamani, bandarini kule haitengenezwi ndege, zinatengenezwa kupakua makontena na kuyapakia basi. Wewe kama unafikiri unahitaji kuajiri wataalamu, chukua wazungu, chukua wahindi, chukua wachina, waajiri, lakini bandari ibaki inashikiliwa na serikali yako, kwa sababu ni kitega uchumi na ni ngao kubwa ya ulinzi na usalama katika nchi. Tunagawa bandari yote kwa kampuni ya Adan na kampuni nyingine ya Dubai. Na mama anapenda sana kuwapa watu wa Dubai. Yaani anagawa bandari, alafu tukamuuliza mama, wewe ni Mzanzibari. Na hili mambo nimezungumza mara nyingi, watu wananiambia Mbowe ni mbaguzi. Mimi Samia namjua vizuri, tunakunywa naye chai. Lakini kwa kumchana lazima ni nini? Ni mchane. Sikubaliani naye namna serikali yake inavyosimamia uchumi wa nchi yetu. Anagawa bandari kwa kipindi ambacho hakijulikani ni miaka mingapi. Wazungu wanakuja, Wahindi, Waarabu wanakusanya fedha pale asubuhi, mchana na jioni. Unajua unapokuwa nchi, mafuta yote ya Zambia yanapita Dar es Salaam, mafuta ya Malawi yanapita Dar es Salaam, mafuta ya Kongo yanapita Dar es Salaam. Hiyo yenyewe ni mabilioni ya hela. Unamkabidhi mtu bure, hatuambii huyo mtu amewekeza shilingi ngapi, hatujui mwisho wa mpaka wa mkataba wake, sijui miaka 100. Hivi kweli tuna akili wa Tanzania? Yaani watu wanatuona sisi ni maduanzi ya kufa. Asante, kuna mama amesema huku Tanzania ni kama maiti zinazotembea. Na kibaya zaidi ndugu zangu wa Mererani, hamna hasira nyie. Yaani mnaona sawa poa tu. Yaani mnaona ni Mbowe na Lema anapiga kelele hapa, nyie mambo yenu poa tu. Nafikia kutoka hapa kwenda kunywa bia. Hujui kila bia unayokunywa, kila chupa moja ya bia unayokunywa ina kodi ya serikali shilingi 500 mpaka 700. Soda zina kodi, mitumba ina kodi, sanda zina kodi, simu zina kodi, umeme una kodi, muda wa maongezi una kodi, kila kitu serikali yenu inawatoza kodi. Ndio sababu kila shilingi 1000 unayotumia, shilingi 500 mpaka 600 ni kodi za serikali. Na wewe unazilipa kupitia bidhaa na huduma, hujui unalipa kodi. Wakenya wakiletewa kodi ya kihunihuni wanaingia barabarani. Watanzania mkiletewa kodi mnanungunika tu. Ni hivi, huu ugomvi wa Kenya, tulia, tulia Mererani. Huu ugomvi wa Kenya huu, tulia bana. Tulia basi. Tulia bana. Peoples. Ni hivi, huu ugomvi wa Kenya huu, siku wa Kenya wanapitisha bajeti yao Dodoma na Nairobi, ndio siku hiyo hiyo bunge la Tanzania lilipitisha bajeti Dodoma. Wakenya wako macho, wanasikiliza kwa makini maamuzi yanayofanywa na viongozi wao kwa sababu yanahusu maisha yao. Watanzania wanabeti. Yaani ukiume wa Tanzania sisi, akili yetu sisi ni kubeti, kubeti. Au Mererani hamfanyi beti nyie? Tunakuwa na uchumi wa kamari. Watoto wanafilisika, familia zinafilisika, watu wanauza makochi kwenda Siku hizi mpaka vijijini ni Wachina.